Sikia mtu wa Mungu, siku ukifa tu, yani baada tu ya kufa wewe, mali zako, wake zako, pesa zako, vyote ulivyokuwa umevikusanya na kuvitaabikia vitagawanywa pale pale. Msiba ukiisha, ajenda kwanza tugawane mali za marehemu, namna gani tunaenda kugawana, lakini kazi uliyofanya haitagawanywa na mtu yoyote. Mwanadamu ukifa hazikumbukwi pesa ulizokuwa umezitafuta, hazikumbukwi pesa ulizokuwa umezimiliki, hawakumbuki wanawake uliokuwa umewamiliki, bali kazi ulizokuwa umezifanya. Akina Adolf Hitler tunawakumbuka kwa sababu ya kazi mbaya walizozifanya. Akina Muammar Gaddafi, hata kama waliondolewa duniani kwa propaganda za wazungu kwamba walikuwa ni makatili, magaidi wa dunia, lakini kazi walizofanya zinakumbukwa sasa hivi. Kwa nini? Baada ya kuona hakuna mtu aliyeleta amani katika nchi yao, utulivu na maisha mazuri kwa wananchi kama enzi za uhai wake. Kazi alizofanya ndo zinazokumbukwa, ikiwa ni mbaya, ikiwa ni njema, kazi alizofanya ndo zinakumbukwa. Akina Suleiman kwenye Biblia zinakumbukwa kazi walizofanya, kazi, hekima. Ile hekima ya Suleiman ndiyo inayokumbukwa na ndiyo inayotamaniwa, hekima ya Suleiman. Suleiman alikuwa na vitu vingi, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na vitu vya kutosha. Yaani kama ni utajiri, yeye alikuwa top. Biblia inasema hakuna mtu atakayekuja kumiliki utajiri kama wa Suleiman, hata kabla yake hajawahi kutokea. Lakini Suleiman anatamaniwa kwa sababu ya ile hekima. Mungu anamtaja Suleiman sio kwa mali na fedha alizokuwa nazo, anatajwa Suleiman kwa sababu ya kazi alizofanya, hekima yaliyokuwa nayo Suleiman, hiyo ndio ambao anasifiwa. Wewe kwa kazi unayofanya katika nafasi ulionayo utakumbukwa kwa lipi siku ukiondoka? Wapo kina Magufuli wameondoka, huwezi kuwatoa kwenye mioyo ya watu kwa sababu ya kazi walizofanya, kazi walizofanya, kazi alizoacha Magufuli, hizo ndizo zinazokumbukwa. Huwezi kumfuta Magufuli kwenye mioyo ya watu, huwezi kumfuta kwenye vinywa vya watu kwa sababu kazi alizofanya zinaongea. Ujifanye umuongelei, lakini kazi zinaongea tu. Mpendwa, wewe kwenye nafasi ulionayo hapo, tutakukumbuka kwa lipi? Tutakukumbuka kwa lipi? Yaani kwamba wewe siku unaondoka, kitakachobaki kukumbuka kwako ni nini? Pesa zako hazina shida, hizo watagawana tu. Ukifa tu zile wanagawana, tena zinaleta hadi ugomvi. Wake zako kabla hata hujafa kisha kuwa tumezidiwa hoi, wanaanza kupigia hesabu, baada ya kufa hili naolewa na lile pale, lijibwana lingine, lakini hili kwa sababu linaonekana halitapona hapa, wanaanza kutafuta gepu kwamba ukiondoka wewe nani ataziba pengo. Hiyo utakumbuka kwa sababu ya wanawake. Hapana. Hapana, kazi unazofanya ndizo utakazokumbukwa. Unafanya nini leo? Utakumbukwa kwa lipi? Kazi gani itakao kusukuma watu wakukumbuke kwa wema? Kazi gani unayofanya itakayofanya utajwe sana kwa wema? Kwa sababu kataa usikatae, katika nafasi ulionayo kutajwa utatajwa tu. Iwe kwa mabaya uliyofanya lazima utatajwa, iwe kwa wema uliofanya utatajwa. Lakini mimi nazungumzia hapa, wewe utakumbuka kwa lipi? Kazi gani itakayofanya watu wakukumbuke? Je, ni njema au ni mbaya? Utakumbuka kwa lipi? Je, ni ubaya ulioutenda katika enzi za uhai wako au ni wema uliotenda katika enzi za uhai wako? Katika yote na yote, kumbuka mwanadamu ni kazi anayofanya. Mtu ni nini anafanya, na mtu sio kile anachokimiliki. No, hivyo vyote ukifa watu tu wanagawana, vinapotea. Shikamoo mzee. Watu wanagawana siku tu baada ya kufa, watu wanagawana vitu wanavyovimiliki, lakini kazi za mtu hakuna mtu atagawana kazi. Kazi za mtu, kazi unaofanya, alama utakayoacha duniani ikufanye wewe watu wakukumbuke ni kazi hiyo. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kugawana kazi ulioifanya. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kugawana kazi uliyofanya, lakini mali ulizozitafuta, wanawake uliomiliki, watu wanaweza kugawana, ila kazi zako hakuna mtu anaweza kugawana. Unafanya nini? Unaacha alama gani katika cheo chako? Unaacha alama gani? Utatajwa kwa sifa gani katika enzi za utawala wako? Katika enzi za uongozi wako wewe utasifiwa kwa lipi? Mahala popote ulipo, nafasi yote ulio nayo, kuwa juu ya watu fulani, kuwaongoza, kubeba dhamana ya uhai wao, kubeba dhamana ya maisha yao, utakumbukwa kwa lipi? Kazi ulizofanya watakutaja kwa kazi gani? Enzi za utawala wako, enzi za utawala wako wewe utasifiwa kwa jina lipi? Kwamba ni yepi na yepi uliyoyatenda. Mpendwa, kazi ya mtu huyo ndo mtu mwenyewe. Mtu ni kazi unazotenda katika nafasi yoyote ulionayo, popote unapoishi, kazi ulizofanya zile ndo alama zitakazofanya watu wakutaje Kwa hiki tunamwona mtu fulani, kwa hiki tunamwona mtu fulani, kwa huu utulivu tunamwona mtu fulani, kwa hii amani, huyu kupata haki, uonezi wa huyu kutatuliwa, tunamwona mtu fulani, tunamwona mtu fulani huyu kupata haki yake, amenyanyaswa miaka mingi, amesumbuliwa, lakini kwa hapa, kwa utulivu wa huyu, amani ya huyu, kicheko cha huyu, tunamwona mtu fulani, huyu ndo mhusika. Unatajwa kwa kazi ulizozifanya mpendwa, hautatajwa mali. Kumbuka hilo mpendwa, mali zako wanagawana, tukija kufa wanagawana mali, wanagawana wake zako. Kwa hivyo vyote havitakukumbuka wewe, havitafanya wewe ukumbukwe. Mtu ni kazi anazotenda, unaacha alama gani? Hazitakumbukwa fedha zako, pesa wanagawana, lakini kazi uliyofanya na kuacha alama duniani kwa kazi unazotenda hazitagawanywa na mtu, hazitagawanywa na mtu. Uwe ni ulifanya ubaya, huo ubaya utabaki nao wewe, utatajwa kwa huo. Ulitenda mema, utabaki nao wewe, utatajwa kwa huo, kwa sababu kazi za mtu hakuna mtu anaweza kugawanya. Lakini mali na fedha, wanawake, vyote tunavyoweza kumiliki, ukifa tu vyote wanagawana, unabaki tu jina tu, mzee fulani alikuwaga mkuu wa mkoa, enzi zake watu waliteseka. Enzi za mtu fulani alikuwaga rais, enzi zake madeni ndo yalijaa kwenye nchi, alikufa. Enzi za mtu fulani ndo aliyeleta unyanyasaji na mateso ya nchi ilipofika, ubaya na wa mioyo ya watu tulipofika ni kwa sababu ya mtu fulani, enzi zake ndo aliyesababisha. Usitajwe kwa sifa mbaya. Badili matendo yako, badili mwenendo wako, badili mifumo uliojiwekea, badili mtazamo wako kuanzia sasa, ili uje ukumbukwe kwa mema mengi utakayokuwa umeacha hapa duniani. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema. All right.